Ayawi ayawi sasa yamekucha au yamekuwa ni kesho katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kinapigwa hapo mida ya saa 4 usiku hiyo, kitu ambacho kimewashtua wengi na hatujazoea mazingira hayo, lakini kamati ya roho mbaya ikiwakilishwa na Mudi Kawea anayo mengi ya kuzungumza kuelekea katika mchezo huo. Mambo vipi Kawea?
Shwari kabisa.
Bwana poa kabisa.
Kama kawa, kama unavyoona sasa hivi jua lishazama, kumekuchwa, kidilemali kivika, kesho ndiyo kesho, mida ya UEFA kinawaka hapa Benjamin Mkapa.
Ndio kabisa, wameingia kimya kimya Gendarmerie.
Lazima waingie kimya kimya kwa sababu ukija kwa mbwembwe alafu Simba ukisikia historia yetu hapa Benjamin Mkapa, wewe mwenyewe unaanza kujitia mashaka. Kwa hiyo bora waingie kimya kimya ili kusudi yale mashaka yapungue waje kuyaona humu ndani hiyo kesho.
Kamati ya roho mbaya sasa mmejipangaje? Mmejiandaje kesho hiyo?
Sisi kwa kweli tumejiandaa vizuri na kesho tunataka tushangilie kwa nguvu zote, na naomba wanasimba wote kesho tuje. Ule muda wa saa 4 ni muda mzuri, muda wa UEFA jamani. Sisi tumezoea kuziangalia Madrid, Bayern Munchen saa 4. Kwa hiyo na sisi tumepangwa muda wa UEFA. Ni heshima kubwa kesho tuje tuanikize humu ndani. Kesho tunaenda kuingia robo finali ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Na sisi ndio tunaoliokoa soka la Tanzania na ukanda huu wa CECAFA. Na niwakumbushe watu tu tushai kupiga mechi usiku hapa kwa sababu mwaka 2017 tulichukua kombe la FA Dodoma na Mbao finali, na mechi ya kwanza tulipangiwa na Al Masry ya Misri. Na mechi ya kwanza tulicheza uwanja huu mida ya saa 2 usiku, lakini katikati ya mchezo ilinyesha mvua kubwa na upepo mkali, mataa yakakata uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kila mtu alikuwa alipo kando hapo hapo, utatoka uende wapi? Tulisubiri karibia risali zima mpaka mataa na kuja kuwaka na mechi kuendelea. Na mechi ikaja kuisha saa 6 karibia kwenda saa 7 usiku, na watu waliondoka na Kigoma hapa, na watu waliofika majumbani salama. Sasa hivi ulinzi umeimarishwa zaidi, watu njooni kesho tuwalipue.
Afisa habari amesema kesho no vitochi. Kweli nyinyi mmejipanga na vitochi?
Afisa habari kaisemea hilo, ni kweli kesho no vitochi, lakini na mimi kwa jinsi ninavyofahamu na kwa jinsi nilivyoona vitochi vitakuwepo, lakini vitakuwepo, yani hivyo havikwepeki.
Amongopi adhabu kutoka CAF?
Hakutakuwa na adhabu kwa sababu vimeanza kutumika, wenzetu Waarabu wameanza kutumika miaka na miaka. Nakumbuka nikiwa bwana mdogo mdogo ni kwa bwana Mohamed Mohamed alikuwa analalamika akienda Uarabuni anapigwa tochi. Kwa hivyo ni vya siku nyingi, labda waamue kuipiga Simba faini. Kwa hiyo mwenye kitochi aje nacho, japo msemaji wetu hajapenda, ila kwa ziada tu mwenye kitochi aje nacho. Uweze ukajua inayotokea. Kwa hiyo ni kama ziada hiyo.
Hatari lakini kitochi.
Sio hatari, huoni Mo Salah. Mo Salah wamempiga Mendy kule kwao Misri vitochi viwili. Sasa walivyoenda kule Senegali wamepigwa tochi za nchi nzima.
Akaenda kulalamika.
Sasa inabidi awaambie wale Waarabu waache ule mtindo, kwa sababu wao wameanzisha, watu wamemaliza sasa.
Watu wamejibu, wamepiga majibu.
Wao wamepiga vitochi vitano, watu wamekuja nchi nzima wanatochi.
Bwana, hiyo yote ni kuelekea katika mchezo wa kesho, kufuzwa hatua ya makundi kuelekea robo finali Simba Sports Club dhidi ya Gendarmerie. Mimi naamini kabisa Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa anakwenda mbele. Mimi naamini hivyo.
Uko sahihi kabisa na imani yako ishikilie, na kesho Simba itakudhihirishia hilo. Na mimi sasa ninavyoamini kesho tunashinda ushindi wa goli nyingi kuanzia bao 4. Ya inawezekana kwa sababu mechi ya Simba ya mwisho ya makundi huwa tunacheza tunamzuka wa aina yake. Angalia mechi ya mwisho tunacheza na AS Vita, kipindi kile tunaingia robo finali kwa mara ya kwanza klabu bingwa, mzuka ulikuwa wa aina yake. Na mechi ya pili tena kuingia robo finali mwaka jana, mechi ya mwisho mzuka ulikuwa wa aina yake. Sasa hii ndo inaenda kuwa balaa kwa sababu sisi tulitolewa klabu bingwa tukaletwa huku. Kwa hiyo huku wamesingiziwa na kesho balaa lake analo. Tunambebesha zigo, alafu tunatuma salamu kwenye ligi kuu NBC Premier League.
Nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Okay, asante.
Shukrani mwanangu Devi.